Ya Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Hapa kama miezi miwili imepita, Mheshimiwa Rais ametuzindulia taasisi ya kutunza taarifa za mtu binafsi, lakini bado kuna watu watukutu mtaani. Pametokea ombwe kubwa sana la watu kukopesha watu fedha ndogo ndogo, 100,000 kushuka chini, alafu yule mtu akichelewa kulipa ile hela, wale watu waliopo kwenye phone book ya yule mkopaji mnaanza kutumiwa message za vitisho kwamba bwana David alikopa 30,000 na wewe pamoja na wewe ni mmoja wao wa wadhamini wake. Wakati wanampa David 30,000, kumbe mimi sikuambiwa, lakini wamenichukua kama mimi mmoja wa wadhamini wake kwa sababu nawasiliana na David mara kwa mara. Kwa hiyo mwisho wa siku wanaanza kupiga picha watu bila kujijua. Sasa nimeonyesha ile ya wale vijana wa ICT wakanikumbusha hilo tatizo lililoko mtaani kwa sasa. Sisi kama wizara tunashirikiana na jeshi la polisi kupitia hiyo cyber unit ambayo iko kule jeshi la polisi, na tumekuwa tukitoa matangazo kwa wananchi kuwa makini na taarifa binafsi. Tusipende kuzianika taarifa zetu huko kwenye mitandao, kwenye Facebook, kwenye Instagram, huko tunakocheza cheza kwenye mitandao huko, usiweke taarifa zako kwa sababu sasa hivi dunia imeharibika sana. Kwa hiyo nikajifikiria kama hawa wanafunzi wachache tu wako hapa CUoM wanapata hiyo knowledge, je, huko nje wako wangapi? Kwa hiyo lakini bado nikasema kama hawa wanaCUoM wanaweza kufikia hatua hii, kuna sababu ya mimi kwenda kumshauri bosi wangu Nape Nnauye kwamba vijana kama wale tuweze kuwatumia mahala fulani, tuweze kuwa na mashirikiano ya moja kwa moja, kwa sababu tayari walimu wanawafundisha. Maana yule mwalimu tukimchukua na wale wanafunzi wake anaowaamini wawili watatu hivi, kutakuwa na faida kubwa sana ya kutualika sisi viongozi wa siasa. Kwa hiyo niwashukuru na niwapongeze sana, na nitoe wito kupitia hili, ndugu zangu wa Tanzania, tuache kutoa taarifa zetu binafsi kwenye mitandao. Dunia imeharibika. Sisi kama viongozi tunaendelea kufanya wajibu wetu wa kudhibiti, lakini mimi na wewe lazima tudhibiti pamoja. Tunza taarifa zako, usimpe mtu yoyote, usimwamini mtu yoyote. Leo upo kwenye urafiki unampa, kesho mmekosana anazipeleka, alafu inaleta shida.